Guess what? Diamond Platnumz aka Simba, lakini pia yeye ni shabiki wa timu ya klabu ya Simba inayopatikana maeneo ya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Diamond bwana alikuwa miongoni mwa wageni walioweza kuhudhuria siku ya Jumatatu katika hafla ya utoaji wa tuzo za Mo Simba Award, ambapo yeye aliweza kumkabidhi msemaji wa timu ya Simba, namzungumzia Haji Sunday Manara, tuzo kwamba mhamasishaji bora. Of course utakuwa unalifahamu hilo. Lakini pia siku ya jana Diamond Platnumz aliposti video ambayo ilikuwa inaonyesha kama short film fulani hivi, ikimuonesha anaingia ndani, zile mbwembwe zote za Diamond nazozifahamu akitokea home mpaka kufika katika hoteli ambako tuzo zilikuwa zikitolewa. Diamond akaposti hivyo, lakini pia Haji Sunday Manara ambaye pia ni huenda akawa shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz alimwandikia maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine huenda Haji Manara amekuwa inspiration na vitu ambavyo Diamond Platnumz amevifanya. Haji Manara akaandika, ndiyo tofauti yako na wengine, napenda unavyojijua, na katika hili pamoja na wewe kuwa mdogo wangu ninakuiga, upo mbali sana, keep it up my best. Akaandika hivyo. Diamond naye hakuwa mbali kumjibu Sunday Manara na kuandika, shukran sana mkuu harafu asubuhi kesho na kucheki tufanye mambo yetu. Design kama Sunday Manara pia naye ni shabiki wa Diamond na huenda anamfuatilia vitu vingi sana. So usishangae pia naye Sunday Manara aka Haji Manara naye anaanza kuongeza ongeza mbwembwe zile za kiingia uwanjani kushabikia vile viclip, hata ile clip ya moyo ile huenda naye pia alikuwa anafuata nyayo za Diamond Platnumz. Tuachane na hilo. Design siku ya jana kupitia WASAFITV katika kipindi chao Fresh kulionekana mama mzazi wa Hamisa Mobetto akisema kwamba binti yake kanunuliwa nyumba na Diamond Platnumz, lakini nyumba hiyo sio ya binti yake. Nyumba ni ambayo atakuwa anaishi mjukuu wake Nila, ni mtoto ambaye amepatikana kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond. Nyumba hiyo inapatikana maeneo ya Bahari Beach jijini Dar es Salaam, lakini pia pameibuka mnong'ono kwamba hiyo nyumba bwana hajanunuliwa Hamisa. Hamisa hiyo nyumba amepangishiwa. Watu wakasema tukapita hadi kwa dalali ambaye kwa namna moja ama nyingine amehusika mchongo mzima na kuweza kufahamu nini kinaendelea. Dalali anaitwa dalali fulani hivi na muhifadhi kwa ajili ya kibiashara, lakini dalali design kama kataka kutoboa, kai screen capture hiyo nyumba na kuonesha the way ilivyo, lakini pia akaandika ha ha ha, Soudy Brown bwana ana kamsemo kake, nasema nitoboe. Design kama dalali anataka kutoboa hiyo nyumba imenunuliwa ama mtu kaja kapanga. Na Hamisa mwenyewe bado hajatuambia kama nyumba hiyo kapangishiwa ama amenunuliwa na Diamond Platnumz, lakini katika moja ya posti zinazoonekana Diamond na Hamisa amekuwa akimshukuru Diamond na kumwambia asante. Lakini pia mahojiano ambayo Diamond aliyafanya siku ya uzinduzi wa filamu ya Mama Mlimani City, alisema watoto wake anawapenda wote na ndio maana wote wanaishi kwenye magorofa. Hivi wa mjengo Diamond kaununua kutoka kwa dalali K ama Diamond kampangishia Hamisa nyumba hiyo? Ifuatilie hii kupitia 5 Trending, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Bongo5, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5 na tembelea tovuti yetu ambayo ni www.bongo5.com. Stories zote za town zinadondoka humo. Mimi naitwa Lati LATY.